Ombi hilo limekuja wakati Bwana Majaliwa alipokuwa akizungumza na watumishi wa hospitali hiyo baada ya kuitembelea hospitali inayomilikiwa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania jimbo la Mbulu, inayotoa huduma kwa ushirikiano na wahisani wa serikali ya nchini Norway kwa kuwapatia matibabu wananchi hasa wa mikoa mitano ya Manyara, Singida na Simiyu, mikoa mingine ni Tabora na Arusha, na kubaini kuwepo kwa vitendanishi vya teknolojia ya kisasa, huku balozi wa Norway nchini akiahidi ushirikiano zaidi.
Na kwa kuwa Haydom mmejiweka vizuri, ina vifaa vya kutosha, majengo haya ingawa mengi yamezeeka, lakini uongo pako pa kutolea huduma. Mwenye majibu waziri wa afya, lakini serikali haina kipingamizi na hilo na huo mchakato ambao kwa natamka hili, waheshimiwa wabunge, sitaki kelele tena bungeni mwezi wa 4. Waziri wa afya anakuja kuja kufanya mapitio ili tuone kama vile vigezo vipo na kama vinapungua tushirikiane katika kuhakikisha vigezo tunafikia. Si swala kuwa huduma za kanda, sisi kwetu ni faraja tu.
Akizungumzia sababu zinazosukuma hospitali hiyo inayolaza wagonjwa 420 kuwa ya kikanda, mkurugenzi msaidizi wa hospitali hiyo Dr. Pascal Mdoe amezitaja sababu hizo kuwa ni uwezo wa vitendanishi vya teknolojia ya kisasa vinavyovutia madaktari bingwa wa upasuaji kutoka nje, lakini wanashindwa kufanya kazi na kwenda katika hospitali nyingine hapa nchini. Kwa nini sio hospitali ya mkoa mnang'ang'ania huko?
Ni kweli kwa sababu tayari hospitali ya mkoa ipo, lakini hii ukiangalia kwa jinsi ilivyo, kwa maana ya vifaa na mashirikiano, ni zaidi ya hospitali ya mkoa. Kwa hiyo ikipewa hiyo hadhi, maana yake mkono wa serikali utakuwa mkubwa na itasababisha wananchi wapate huduma jinsi inavyostahiki.
Hata hivyo, Bwana Majaliwa akizungumzia changamoto ya kukosekana kwa dawa kwenye vituo vya afya na hospitali za wilaya hapa nchini mbele ya mamia ya wananchi, amesema serikali imetenga shilingi bilioni 251 na tayari imekwisha kupeleka asilimia 90 ya fedha hizo hadi mwezi Juni. Tatizo la kukosekana kwa dawa litakuwa limemalizika kwa wastani wa asilimia 100.
Mpaka leo hii nazungumza hapa, mpaka mwezi Novemba, tulikuwa mpaka mwezi Disemba tulikuwa tumeshapeleka fedha kila halmashauri shilingi bilioni 93. Na kila mwezi tunaleta katika kila halmashauri sio chini ya milioni 20 kwa ajili ya ununuzi wa dawa. Kila mwezi zinaingia. Kwa hiyo na hii ni mpaka Januari, leo Februari. Na mimi na uhakika Wizara ya Fedha wanaandaa fedha tena ya Februari. Na kila mwezi tutakuwa tunaleta fedha. Fedha hizi lazima zitumike na wananchi waambiwe kwamba serikali yenu inaleta fedha kwa ajili ya afya.
Kutoka katika eneo hili la viwanja hivi vya Haydom wilayani Mbulu mkoani Manyara, ni Charles Masanyika, ITV.